Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa leo tumesimama katika hadithi moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi hii ni hadithi fupi, lakini amebeba wasia au message nzito sana. Hadithi ni ndugu zangu ni wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam memba wasia ummati wake, wasia tatu tu. Lakini leo mimi nimeongea moja tu, mbili nimeacha kwa muda. Kuna muda naenda, lakini hadithi ni maarufu mashhur. Kujua hadithi sio shida, ujue message gani, uzito gani hadithi inabeba. Hii ni kitu muhimu. Muadh na Abu Dharr radhiallahu anhum jami'an amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema, kamwambia ittaqillah haithuma kunt, mgobe Mungu sehemu yote wao upo, sehemu yote upo wao, mgobe Mungu. Uko kazini, unaona bosi wako hakuoni, utakufanya kitu ambaye kinyume ya kisheria, utakuiba, utakuharibu kitu, mgobe wewe, Mungu uko na wewe. Binadamu leo kama anahisi kila wakati Mungu uko na yeye, anamuona. Maana Mungu anasema alam ya'lam bi anna Allah yara. Je, hao takumaasi Mungu haoni kama Mungu anamuona? Aya nyingine Mungu anasema am abramu amran fa inna mubrimun am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Mungu anasema wakati hao wanapanga mpango yao, wanapanga mambo yao ya iko khidaa, chuki dhidi ya Mtume. Lakini Mungu anasema wakati wanapanga mambo yao usiku, hajui kwa Mungu mtume hayuko nao na Waislamu hawamsikii, lakini hao wamesahau kama Mungu uko nao na anasikia kitu wanaficha na kitu wanasema baina yao wazi. Sasa mtume kwamba ittaqillah haithuma kunt. Ndugu zangu, ni kumwogopa Mungu ni neno nzito sana, na hii wasia Mungu kamba sio umma Muhammad, hata watu wa Kristo na Wayahudi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamba wasia hao aogope Mungu. Walaqad wasayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mungu anasema toa wasia kwenu umma Muhammad na watu umeba, Mungu amemba vitabu kabla yenu ambayo Kristo na Wayahudi, amche Mungu, kila mmoja amgobe Mungu. Kila sehemu upo wewe unatakiwa mgobe Mungu. Sasa kumcha Mungu, taqwa, ina tafsiri mbalimbali katika ulama, hata katika sahaba. Lakini leo nimechukua tafsiri moja tu ya Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali radhiallahu anhu, tafsiri yake. Ali bin Abi Talib ametafsiri neno taqwa, mcha Mungu, mgobe Mungu, kamtafsiri neno ifuatayo, neno nne. Asema mcha Mungu ule mgobe Mungu ina tafsiri nne. Alkhawfu min aljalil, mgobe Mola wako. Walamalu bitanzil, umfanyie kazi, mfate Qur'ani Allah amemshusha. Waridha bilqalil, kitu yoyote Mungu amekupa hata ndogo uridhika naye, maana hii mpango wa Mungu. Inawezekana Mungu anakupa hela nyingi tele, anajua wewe utatoka katika mistari. Ingine naomba Mungu utajiri, utajiri hupati, imerogwa, haja kurogwa mtu. Mungu anajua wewe kama atakupa hela wewe utapotea katika mistari, msikiti utaomba talaka, utafanya riba. Sasa yeye sio anakujua, anakunyima, anakupa kitu ambaye ule tu uishi tu. Arridha bilqalil, yoyote Mungu amekupa, amefanya juhudi mbali mbali, lakini Mungu anaona hakupi zaidi hapo, mridhika naye. Walistidad liyawm arrahil, na ujiandae siku ya safari ndefu, siku kiyama. Hofu min aljalil, tumesema malaika hana dhambi na wanafanya kazi amri ya Mungu, sio la ya'su Allah ma amara yaf'alu ma yu'marun. Pamoja na hivi malaika wanaogopa Mungu wakati hawajafanya dhambi. Manabii wanaogopa Mungu. Sasa kila mmoja amgobe Mola wako, na Mungu anakujua kitu umefanya na kitu umejificha wewe, anajua. Mungu hawezi kile unafanya wewe, yeye anajua kwake anayo. Wal amal bitanzil, ndugu zanguni, tufanye kazi Qur'ani hii imeshusha, sio Qur'ani peke yake. Mtume anasema Allah ameshusha kwangu Qur'ani na Sunna. Na Allah katika aya anasema tumeshushia Mtume Muhammad sallam Qur'ani kwako ili wewe mtafsirie watu.
Qur'an nani anatafsiri ndugu zanguni? Mtume Muhammad. Na Mtume katafsiri wapi? Kwa sunna. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Sasa kitabu ya Allah huwezi kutafsiri kwa akili yako wewe hata siku moja, lazima ufuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri vipi? Kwa sunna Mtume umekosa tafsiri, hujapata aya hii, mkimbilie mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kina nani? Sahaba. Imana Mungu katika suratu aya katika suratu Nisa akasema mtu yeyote ameenda kinyume, hajafata njia ya kaenda Mtume Muhammad yuko mashariki, yeye kaenda magharibi, Mtume yuko mashariki, yeye kaenda magharibi, maana ameenda kinyume na Mtume. Na kisha Mungu anasema amefuata njia ambayo sio njia wa muumini. Wakati aya inashuka hiyo, ndugu zanguni, Allah ameamrisha tufuate njia ya nani? Wa muumini. Wa muumini wakati huyo aya inashuka, inakusudia wakati aya inashuka kila muumini nani? Mimi na wewe? Sio mimi, hatupo. Nani? Sahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Aisha ila akhirihim radhiallahu anhum jami'an. Lazima tumfahamu kitabu kwa sunna mtu tafsiri au tafsiri wa sahaba radhiallahu anhum wa ardahum. Waridha bilqalil, tumesema mtu aridhike riziki Allah amekupa. Mtume katika hadithi anasema nafsi hawezi kuondoka duniani na bado hata tone moja ya maji katika riziki yake hajapata, hawezi kufa mpaka tone ile abati. Walistidad liyawm arrahil, ujiandae mtu safari ndefu. Ndugu zetu wamepata maafa kwa Kariakoo kule, manyumba yameboromoka, walikuwa wanafanya biashara chini, wala hawajui hata kama mwingine watakufa, sio hivi? Sasa kifo hayuko mbali, yuko karibu na wewe kila wakati. Lazima uweke akili yako, mimi leo nimetoka nyumbani, nimeaga, nawezekana mimi sirudi nyumbani, inarudisha mimi maiti. Lazima, huwezi kujua utakufa lini. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wamefariki katika hilo maafa Kariakoo, Waislamu Mungu amrehemu, ambaye sio Muislamu tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amunganishe na watu wa mila yao na imani yao, na Allah subhanahu wa ta'ala ampe thawabu ambaye wao wanastahiki, yeye anajua kuliko sisi. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala watu pata jaraha, Mungu ampe afya haraka haraka na awarudi kwa watoto wao na ni kazi yao inshallah. Zanguni Waislamu, walistidad li yawm arrahil, siku ya safari, si tu katika foleni tunasubiri kupata tiketi ya kuondoka, na hujui tiketi hii itakuja kwako lini. Takia kila Muislamu awajiandae, asije tiketi kwako malakal maut anakuchukua wakati wewe umeghafilika. Hebu Mungu nirudishe, nirakibishe tena, hamna, hurudi tena. Hii ushaondoka, hii inaitwa highway, yani kwenda tu hamna kurudi, unaenda tu hamna kurudi, one way, hamna kurudi. Hakuna mtu katika akhira ameenda karudi, yupo? Hakuna. Sasa kila mmoja amche Mungu, ajiandae siku ya Kiyama, amgobe Mola wake. Kitu yote Allah amempa aridhika naye. Usitafute riziki kwa njia wa haramu. Wewe unakula haramu, haina baraka, itaondoka, lakini wewe kule wanakusubiri. Allah Subhanahu wa ta'ala atakusimamisha, haki ya watu lazima ulipe. Sasa ndugu zanguni, isimama tu wasio hadithi iko tatu. Mtume anasema mgobe Mungu sehemu yote wewe upo, na kama umefanya dhambi mfatishe wema. Na ya tatu, uamil naye, uishi na watu na tabia nzuri. Hii wasia tatu, mcha Mungu sehemu yote upo. Ya pili, kama umefanya dhambi usikate tamaa, fanya wema. Wema hii inafuta dhambi imetangulia. Na Mtume anasema muishi na watu tabia, una tabia nzuri. Mungu anasema katika Qur'ani, wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl. Mtume Muhammad, simamisha sala mwanzo wa mchana ambayo saa al-fajri na dhuhuri na asri, wa zulfan min al-layl, na katika yani time ya usiku, maana yake maghrib na isha.
Innal hasanata yudhhibna sayiat, hakika kama unafanya dhambi fanya wema, wema hii inafuta ile dhambi umefanya. Imana Mtume sallam kamwambia mtu mmoja, kwa bahati mbaya akambusu mwanamke, basi sio mke wake. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ewe Mtume wa Allah, mimi nimembusa mwanamke fulani, nimekosea, nifanya nini? Mtume kakaa kimya, hajapata bado amri kutoka Allah. Baada ya muda sio mrefu kashuka aya hii ambayo nimesoma katika surah Hud, waqimi salata tarafay an-nahari wa zulfa min al-layl innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin, katika surah Hud aya 114 imeshuka. Sasa na hadithi nyingine Mtume anasema yeyote kafanya dhambi akimbilie kuchukua wudhu tahara, thumma asali rakaa mbili, aombe Mungu msamaha, Mungu atamsamehe. Na tabia nzuri ndugu zangu Waislamu ni tabia ya Waislamu. Mtume katika hadithi anasema na mtu kama ana tabia nzuri, Mtume anampa garantia atapata nyumba katika pepo juu kabisa, sio katika juu ni royal, juu kabisa atapata. Takia Muislamu ana tabia nzuri. Mtume sallam anasema watu wengi wataingia pepo kwa mtu amche Mungu na anaye tabia nzuri. Na hadithi nyingine Mtume anasema watu wengi wataingia motoni, waliyadhu billah, mtu mdomo wake hivi, huyu mdomo huyu utapeleka watu motoni. Na alfarj maana zina. Na Mtume anasema innal mu'min la yudrik bihusn alkhuluq daraja as-sa'im al-qa'im. Muislamu kama ana tabia nzuri, Allah anampa thawabu kama mtu amefunga sana somo ya sunna, na mtu anasimama usiku manane, yani anasali kisimamo ya usiku, thawabu yake ile anapata mtu ana tabia nzuri. Hii inachukua khutba yangu, wasia watatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kila mmoja akumbuke mcha Mungu, sehemu yetu upo, unajua Mungu anakuona. Ya pili, kama mfanya dhambi, hakuna mtu hawezi kukosea. Sisi sio malaika, lazima tutareza, sisi si dhaifu. Imana Mungu afungua mlango wa toba, ile kama utafanya dhambi ukimbilie kwa Mola wako. Mungu anasema kama umefanya vibaya, umekosea Mungu, usikate tamaa, fanya wema, wema inafuta ile dhambi. Ya tatu, ishi kwa watu una tabia nzuri. Jazakumullah khair.